Kwa majina naitwa Paul Ndunguru, mimi ni mwenyekiti katika bodi ya Nafasi Art Space, na hiki ni kituo cha sanaa ambacho kinaendeshwa na Watanzania, lakini leo hii tunakuja kwa pamoja kwa ajili ya mfuko wa sanaa ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Uswisi Tanzania wakishirikiana na Norway. Kwa hiyo sisi tukiwa kama Nafasi Art Space, hii ni mara ya tatu mfuko huu kuwafikia wasanii. Na mfuko huu sisi tunauthamini sana kwa sababu ni wa tofauti. Wafadhili wengi wanakuwa wakikupa msaada, kuna kuaga kuna dhima nyuma yake. Unaweza ukawa unaambiwa na kupewa maelekezo ya kitu cha kufanya, kitu ambacho sisi tunaamini kwamba kinadumaza ubunifu kwenye sanaa. Lakini mfuko huu unaitwa Feel Free kwa sababu unakupa nafasi huru wa wewe kutumia mawazo yako au ubunifu wako wa kisanii kwa jambo lolote lile ambalo wanalifikiria, lakini unashindwa kulifikia kwa sababu ya tatizo la kifedha. Kwa hiyo ni mfuko ambao hautoi fedha nyingi sana kwa watu wengi, lakini unatoa kiwango fulani cha fedha ambacho mtu unaweza ukatimiza lile ndoto yako ambayo unataka kuifikia. Na kama sio kuitimiza au kuianza, kwa sababu wasanii wanakuwa unatamani ufanye kitu fulani, lakini unajikuta lazima ufanye kitu ambacho mtu amekucommission ambacho sio wazo lako. Kwa hiyo sasa Feel Free, Watanzania watu wabunifu katika sanaa wamepata hii nafasi ambayo ni nafasi ya pekee sana. Application ni za nchi nzima, Watanzania wote wameapply, lakini application tunasema watu waliapply zaidi ya watu 106, lakini nafasi ni chache, nafasi ni za watu 8. Kwa hiyo hawa 8 ndio leo ambao tumewatangaza rasmi, na wengi wanatoka mikoani, na tumeona kama vikundi viwili au vitatu ndio vimetokea Dar es Salaam, na mawazo yao kweli unaona ni mawazo mapya ambayo mwisho wa siku yanalinda ile amali ya sanaa na utamaduni wa Kitanzania. Na tumegundua kwamba Watanzania wengi wanataka bado ile uasili wao, asili yao, ile kuwa kujivunia utamaduni wao imejitokeza sana. Kila mtu analeta project yake, lakini unaona nyuma yake sio tu kukuza uchumi, lakini pia kulinda ile tamaduni na hali ya kibunifu ambayo msanii anayo. Kwa hiyo tunapongeza sana, tunawapa pongezi sana wale ambao wameshinda kwa safari hii, na hiki ni kitu ambacho kinatoka kila mwaka. Kwa hiyo kama we ni msanii una ndoto yako, karibu uwe unafuatilia Nafasi Art Space katika kila mwaka hii mifuko inatoka.
Kwa nini mkoani ndo wamekuwa wengi na si Dar es Salaam? Na Dar es Salaam ni mji mkubwa, ni watu wengi, ni kwamba na ubunifu wa watu kutoka Dar es Salaam ni mdogo sana kuliko wanaotoka mikoani.
Dar es Salaam ukisema wametoka wachache, hapana, wametoka kama vitakuwa vimetoka vikundi vitatu Dar es Salaam, alafu vingine mikoani. Ni kwa maana kwamba sisi tunachoangalia pia ni kwamba kuna fursa nyingi sana Dar es Salaam, lakini sio mikoani. Kwa hiyo ikawa imepelekwa pia hiyo mikoa pia iweze kupata nafasi za namna hiyo, na project zilizotoka mikoani nyingi ni nzuri sana pia. Kwa hiyo tunajaribu sana hii mifuko iweze kuwa ya nchi nzima. Ndio.
Na kwa nini ni specific kwa ajili ya watu wachanga? Maana mtu kama ni msanii, akiwa ni msanii kwenye mainstream hawezi kuwasilisha wazo lake na likawa supported.
Hapana, sio kwa mtu mchanga, ila katika wale walio apply mwingine ndo analenga kwamba mimi nalenga project inayoifanya iwe kuanzia miaka 18 labda mpaka 35, lakini hiyo sio sheria ya mfuko. Ni mtu yoyote, hata kama ukiwa unatoka kwenye mainstream unaweza uka-apply, ili mradi tu wazo lako liwe zuri, liwe jipya, na ukiweza kukidhi vigezo unapata.
Okay, mwisho wa siku nini kitakuwa mwisho wao baada ya hao wamesha win kupata hiyo mfuko? Baada ya hapo kitu gani kitatokea?
Kama mwanzoni nilivyosema, hii mifuko inakusaidia kukuchagiza kuweza kufikia lile lengo lako. Kwa hiyo tunamtarajia yule ambaye Alikuwa na wazo lake, ameweza kufanya kitu, lile wazo limeweza kuonekana. Kwa hiyo lile wazo likiweza kuonekana, unaweza ukafungua milango pia hata ya kupata wafadhili wengine kufanya lile wazo lako likaendelea zaidi na zaidi. Na unaweza pia hata uka-apply tena, kama ulipata unaweza pia uka-apply tena, unaweza uka-apply hata mara mbili, ili pale ulipokuwa umefikia uweze kuendeleza pia zaidi. Lakini kwa sababu nafasi ni finyu, watu wengi wanatafuta hiyo nafasi ya kuanza wazo lao likiwa jipya. Kwa hiyo ni vizuri sana unapokuwa unaanza huo umeshajua jinsi gani huo mradi wako utakuwa endelevu.
Kusikia inaitwa Wifi, afu inatokea Zanzibar. Kwa nini Wifi inaitwa?
Yeah. WIFI kwa sababu ni taasisi ambayo inashughulikia na wanawake zaidi. Kwa mfano, tuna projekti za kuwajenga uwezo wanawake.
Mm.
Tunanunua, tuna duka kule Kiwengwa ambalo tunauza product za wanawake zile ambazo wanazitengeneza. Unajua wanawake mara nyingi katika masoko huwa wananyimwa vitu kama hivyo, hawana nafasi, wengine ni kina mama wa nyumbani. Kwa hivyo tumehakikisha kwamba tumewapatia jukwaa la kuuzia bidhaa zao. Na hiki kitabu ambacho tumekitunga sisi ni cha wanawake wa Zanzibar ambao ni kama 29 hivi, na tumeandika historia zao wale wanawake ambao tunahisi wamefanya mambo ya maana katika jamii. Lakini haina maana hiyo kwamba ni wanawake wale tu 29, kuna wanawake wengi zaidi Zanzibar ambao kwa kweli wana mchango mkubwa katika jamii. Lakini katika kuandika huwezi kuandika wote, ni lazima uanze pahala, kwa sababu lengo la mradi ni kwamba baadaye tunataka kutoa kitabu cha pili, na hapa tumeomba pesa kwa ajili ya kuandika kitabu cha watoto. Kile kitabu cha mwanzo ambacho tumekitunga cha wanawake wasiopungua 29, tunataka zile hadithi zake sasa ziwe kwa ajili ya watoto ili tuvisambaze maskulini, na watoto wa kike wakizisoma tunahisi kwamba zitawashajisha na wanaweza wakawa kama wale ambao wamewasoma katika kile kitabu. Yeah.
Kwa nini lengo ni wanawake sana na watoto wa kike sana?
Ni kwa sababu wanawake, unajua siku nyingi tunawaponda ponda sisi kina baba, tunawaweka nyuma. Kwa hivyo hivi sasa ni wakati wao wanawake. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke, kwa hivyo ni na wao wanazungumza katika sera zao 50 kwa 50. Kwa hivyo tumehisi kwamba mtoto wa kike hivi sasa ni wakati mzuri zaidi hivi sasa Tanzania, mtoto wa kike kuonyeshwa kazi zake, mtoto wa kike kuendelezwa, mtoto wa kike kupiga hatua, ili baadaye tuwe kama sisi, kwa sababu sote sisi tunategemeana, mwanamke na mwanamume tunategemeana. Na katika hii taasisi naweza kusema labda wanaume ni wachache sana, kwa sababu maisha ya wanawake na kina baba tunashirikiana, lakini waliokuwa wengi katika hii taasisi ni wanawake.
Kwenye michezo hamtarajii kuandika chochote wanawake labda wakajifunza?
Yumo mwanamke mmoja ambaye ni footballer ndani ya kitabu chetu, ambaye ni mwanamke ambaye hivi sasa yeye anajifundisha kuwa kocha.
Okay.
Kwa hivyo tunao wanawake kutoka sehemu tofauti katika maeneo tofauti. Kuna wanamichezo, kuna wanawake wajasiriamali, kuna wanawake, kwa sababu Zanzibar imezungukwa na bahari, kuna wanawake ambao wanawafundisha watu kuogelea, wanawake wenzao, kuna wanawake ambao wakunga ndani ya kitabu, kwa sababu kitabu chetu tofauti na vitabu vingi, sisi hatukwenda kwa wanasiasa tu watupu, watu maarufu. Vijijini kuna wanawake ambao wanafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hivyo wale sisi ndio ambao tumewalenga, na wapo ambao ni maarufu kama Balozi Amina, kila mmoja anamfahamu kwamba alikuwa waziri na amefanya mambo mengi katika serikalini. Lakini vile vile kuna wanawake ambao utamkuta yuko kijijini ambaye ni mwanamke wa kawaida, lakini mchango wake ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo wale sisi ndio ambao tumewaandika. Kwa hivyo si kitabu cha watu wale maarufu, ni kitabu cha wanawake ambao mchango wao katika jamii ni mkubwa, ndio tumelenga zaidi huko.
Hamjafikiri kuandika chochote kuhusu Feitoto mama yake, kwa sababu kazaa mchezaji mzuri na bado anasekeseke, labda historia yake kwa kutumia mama yake, hamjafikiria?
Kwa sababu tuna mpango wa kuandika kitabu chingine cha pili, kwa sababu hiki ni lazima tuanzie pahala. Kitabu hiki cha mwanzo kina wanawake kama 29 hivi. Tunategemea kitabu cha pili kitakuwa na wanawake wengi zaidi. Hata wengine wanatuuliza kwa nini msimuandike Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukasema kwamba kule ni mbali kidogo kufika.
Hata Mama Fei Toto.
Hata Mama Fei Toto tungeweza kumwandika. Tunategemea kitabu cha pili wanawake kama hao tunaweza tukawaingiza katika kitabu cha pili.
Ndio. Una comment gani juu ya sakata la Fei Toto na mama yake kusema kwamba pengine ananyanyaswa ama kuna kitu kinatokea?
Mimi si mshabiki sana wa mambo ya mipira, lakini nadhani mawazo ya Rais wa Jamhuri ni mawazo ya kuzingatiwa kwamba ni mtoto mdogo, kwa hivyo ni vizuri labda wakamwachia endelee na maisha yake. Pamoja inawezekana akatereza kwa sababu akili za kitoto zile, na wakati ni mtoto hakuna haja ya kuvutana. Unajua Waswahili kusameheana ni ibada vile vile, au sio? Mtoto akikosa humkati kiganja kwa sababu yule ni mtoto, au sio?
Ndio.
Mtoto akitereza unamnyanyua. Sasa yule ni mtoto mdogo ambaye katereza, kwa hivyo ni jukumu la Yanga kumnyanyua kwamba aendeleze na maisha yake. Mimi sidhani kwamba anaweza kuisahau Yanga katika maisha yake, kwa sababu pale ndipo ambapo amepata umaarufu. Lakini kwa sababu katereza, basi usimwache kuanguka kabisa akajiumiza, au sio? Kwa sababu safari ya maisha bado ipo. Kwa hivyo mimi nadhani busara za Rais wa Jamhuri wa Muungano sio mbaya sana, ni busara nzuri kufuatwa na uongozi wa Yanga. Yeah, ili tuzungumze mengine. Tanzania tuna mambo mengi sana kuzungumza katika uwanja wa mpira. Lakini leo unakuta vyombo vingi sana vya habari vimejikita katika msakata hili. Sasa sidhani wanawanyima wa Tanzania kuzungumza mambo mengine. Kwa hivyo nadhani wakiliweka pembeni tutaweza kuzungumza mambo ambayo ni muhimu zaidi katika maendelezo ya michezo Tanzania. Kwa mtazamo wangu mimi naitwa Mohamed Ahmed Muombwa, ni msaidizi manager wa mradi huu wa Wifi wa kitabu vya watoto.
Okay, majina yako kwa ufasaha kwa majina.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Okay.